Ya, naitwa Filimon Yohana Mkapa alimaarufu kama Full Money, natokea Sumbawanga na sasa hivi nipo pande za Jangwani. Ni mjasiriamali mwenyewe na saloni yangu, nasuka, natengeneza tu dread na paka bleach. Ukija pa huduma zote za ususi unazipata. Ya mziki nilianza 2007 ambapo kipindi hicho nipo Msamvu stendi pale Morogoro. Kulikuwa na washikaji wanaimba sana pale, wanakuja kina Fandesele, kina Dogodito. Kwa hiyo nilivutiwa naye na mimi nikawa nimeonyesha kipaji kwa sababu nilikuwa naimba shuleni na ngoma za kienyeji. Kwa hiyo in short wakaanza kunisupport hapo yani. Ya baada ya kukutana na kina Afande pale wakawa wanapiga zoezi na mimi naenda naimba imba. Siku moja kuna washikaji walikuwa wana ngoma yao wanatoa, kwa hiyo walikosa chorus. Kwa hiyo katika kukosa chorus ile mimi ikabidi niwaambie naweza kuimba ile chorus. Akaniambia umewahi kufanya muziki? Nikamwambia sijawahi kufanya hata kuandika sijui, ila naweza nikajaribu mkaona. Akasema hebu imba kwanza. Nikaipiga ile chorus, dawa walifurahi sana, waliipenda. Na siku ya pili tukaingia studio nikarekodi, mpaka leo hii nyimbo inasumbua sana Morogoro, inaitwa Maisha Town. Mimi nilipiga chorus Maisha Town. Ya mafanikio yangu kwenye mziki, cha kwanza na connection na ma DJ na connection na mafansi wangu Tanzania mzima, na nimejaribu kusambaza mziki wangu japo ni mchanga na ngoma moja ndo nimesambaza, ila na connection kubwa. Hata leo nikiwaambia hivi na hivi wanaweza kunisaidia namna moja au nyingine, kwa sababu anakuambia ukisaidiwa na wewe jisaidie. Kwa hiyo na mimi najiendeleza kujisaidia na wao wananisaidia, tupo karibu. Umeona, mtu yote kama anajitokeza meneja nini, tunafanya kazi. Unajua mziki siwezi kufanya peke yangu, inatakiwa niwe na watu. Ya pamoja na mafanikio yangu ya mziki, sasa hivi nipo hapa saloni na hii saloni inanipa wateja wengi sana, wengine wananiona kwenye mziki na kwenye saloni wanakuja, na imenipa ajira, nafanya kazi kama hivyo, watu wameniamini, wamenikabidhi ofisi kama hii, ni kama ya kwangu tu. Sasa nafanya kazi ya, ila sio yangu, ila kama ya kwangu, yani uelewa hivyo yani.